Habari.
Haya, mimi na taarifa dakika 10 zilizopita kutoka ukurasa wa gazeti la Mwananchi.
Yeah.
Wameandika sasa, sikia, kuna kitu kinawapasua kichwa mabosi wa Yanga, ni offer striker Mayele zilizopo mezani mwao, na kwamba wiki hii inayoanza leo anaweza kuuzwa nje ya nchi kutokana na ofa hizo nono zinazowatoa udenda mabosi hao. Kwenye meza ya mabosi wa Yanga kuna ofa tatu za fedha nyingi, lakini kubwa ambazo zimeshtua ni zile za Pyramids ya Misri na nyingine kutoka Saudi Arabia zinazowapa ugumu mabosi wa Yanga kumbakisha kikosini mshambuliaji huyo. Iko hivi, ingawa mabosi wa Yanga wamekuwa wakifanya siri kubwa, lakini uhakika ni kwamba klabu hiyo imepokea ofa ya kufuru, ikiwemo ofa ya dola za Kimarekani 600,000, zaidi ya bilioni 1.4 za Kitanzania, huku vurugu za kugombea saini hiyo zikiendelea kwa kasi, hatua iliyoongezea presha kubwa kwa mabosi wa klabu. Yanga inataka kumbakisha Mayele, lakini ofa hizo zinaleta ugumu licha ya mshambuliaji huyo aliyewekewa fedha ndefu na klabu, huku akikomalia kutaka aachwe akatafuta changamoto mahali pengine baada ya misimu miwili Jangwani. Mayele huyo mwenye miaka 29, endapo akisimamia msimamo wake wa kuondoka Yanga, anaweza kujikuta anavuna mshahara wa dola 75,000 kwa mwezi, zaidi ya milioni 83 za Kitanzania, hatua itakayomweka katika ugumu kukubali kusalia klabuni hapo licha ya mapenzi yake mbele ya timu hiyo, yani Yanga. Kwa mwaka mmoja tu, iwapo atakubali kutoka Yanga na kwenda kumfanya kwenda nje zaidi, basi atavuna jumla ya dola 900,000, zaidi ya bilioni 2.1, kiasi ambacho kitampasua kichwa akiomba mabosi wa Yanga kumkubalia ofa hizo, ili kama mambo yasipoenda sivyo huko, basi atarudi nchini.
Hizo ni taarifa zinazoripotiwa kwa mujibu wa ripoti kuhusiana na
Za Mwananchi. Sasa nimekuja kuwapambanisha na niwatoe lelini afu niwaache.
hivi
Kuwapambanisha kivipi Abisai?
Sasa ndio story hiyo sasa.
Ah, maana tuko na mashabiki wa Simba ndani.
issue ya Mayele si ilikuwa nani? Tuliambiwa kwa mujibu wa Mayele mwenyewe alisema Jumatatu, maana yake wiki
Jumatatu ambao ni
Ambao ni jana.
hii.
jana, ambao ndio kikao cha mwisho watakaa ili kujua hatima yake kama anabaki Yanga au anaondoka Yanga.
Na jana ikawaje kwa sababu ishapita.
Kwa hiyo kwa taarifa aliyotuletea Abisai, maana yake ndo kwenye
Kwenye kikao za kikachero Abisai ya hizi za kikachero sijui Abisai
development stories, mwendelezo wa hiyo story. Abisai mbona kakimbia kwanza?
Ah, yeye
Eh?
amesema
ameshawasilisha hapo.
Abisai yeye ndo alikuwa anaisoma. Wakati anaisoma kuna vitu viwili mimi nilikuwa navisikia. Kunaonekana kuna ofa ambazo zipo mezani. Si ndio?
Kutoka Pyramids pamoja na Warabuni
Na kutoka Saudi Arabia.
Saudi Arabia
Saudi Arabia.
Huku Saudi Arabia kwa kina Ronaldo huko.
kwa kina Benzema huko itakuwa chini yake, lakini si ndio huko huko,
Au yeye itakuwa chini? Msimdogoshe.
Nchi si ndio hiyo hiyo.
Kwani kule eh?
ndio huko huko.
Nchi si ndio huko huko. Inawezekana level ya ligi tofauti.
Unaweza kaja Tanzania lakini unacheza championship.
Ndio maana akasema hivi, inawezekana level ya ligi tofauti lakini nchi ndio hiyo hiyo.
So watakuwa wanakutana hata kwenye bata huko.
Hata Pitso alikuwa kule, afu kule tunakosema kuna hela kulipo miezi mitatu.
Sawa.
Kwa hiyo.